Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo letu linasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Andiko letu la msingi linatoka Zaburi 11 mstari wa 3. Andiko la leo ni Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 20. Bwana anasema, tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, yeye pamoja nami. Ongeza Injili ya Luka sura ile ya 7 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 17. Biblia inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Walipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, anatolewa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakasema ni nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Watu wote tuseme amen. Leo tunapoangalia somo letu hili, Bwana Yesu anasema tazama. Maana yake anataka wewe na mimi tutazame. Anasema nasimama mlangoni. Analiambia kanisa la Laodikia, tazama nasimama mlangoni, mimi nabisha. Yeyote atakayenifungulia, atakayesikia sauti yangu akanifungulia, akaufungua mlango wake, nikaingia kwake, huyo mtu nitakula pamoja naye, yeye pamoja na mimi. Kwa nini Yesu analiambia kanisa la hili Yako mambo yalikuwa yameharibika ndani ya kanisa. Watu wameiacha imani, watu wameiacha imani, watu wameiacha imani, wanafanya ya kwao. Yesu anawaambia niko mlangoni nabisha. Tumesoma Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16. Biblia inasema Yesu akaenda mji mmoja unaitwa Naini. Ndani ya mji kulikuwemo na msiba. Yuko mama aliyefiwa, yuko mama mwenye uchungu, yuko mama mwenye maombolezo, yuko mama mwenye kilio, na watu wa mji wote wamekusanyika, wanalia, wanaomboleza. Yesu anasema tazama, niko mlangoni, yeye atakaye nifungulia mlango nikaingia, nitakula naye. Hapa tunaona Yesu anaingia kwenye mlango wa mji wa Naini. Ndani ya mji anakutana na watu wenye msiba. Hapa ni vema tuangalie vizuri, Yesu anapokuja kwetu anakuja kama nani? Yesu akienda kwenye mlango wa magonjwa, Yesu ataondoa magonjwa. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 25 hadi 26, Bwana anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yatoke katikati yako. Na leo kama kuna mlango wa magonjwa, Yesu leo aingie kwenye mlango huo aondoe hayo magonjwa. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Anaingia mlangoni. Wako watu wanalia kwa sababu ya magonjwa walionayo na mateso walionayo. Leo fungua mlango, Yesu aingie kwako, utapona. Zaburi 107 mstari wa 13 hadi 14 anasema wakamlilia Bwana katika shida zao, naye akawaitikia, naye akawasikiliza, naye akaingia kwao. Biblia inasema akawaondolea mateso, akawaondolea vilio, akayavunja mafungo yao. Yesu akiingia kwenye mlango ambao ndani mwake kuna msiba, kuna mauti, kuna roho ya mauti, Yesu anaingia kama mkombozi dhidi ya nguvu za mauti. Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Popote ambako pana mauti mnazikazika, pana vifo mnakufa kufa, leo fungua mlango, Yesu aingie kwenu, hamtakufa tena. Yesu ni nani kwako mlangoni? Ni lazima kila mmoja wetu uwe na mtazamo sahihi juu ya shida yako. Yeye anasema palipo na mauti, mimi nikiingia mauti inakimbia. Na jioni ya leo mauti zote zikimbie. Wala ambao mnaota mnalala makaburini, mnaongea na watu waliokufa, leo ongea na Yesu ndani ya nyumba yako, usiongee na wafu. Mkaribishe Yesu aingie ndani ya nyumba yako. Sema amina kama unaelewa kwa jina la Yesu. Tazama niko mlangoni. Tazama. Bahati Mbaya ulionayo, hujaelewa Yesu ni nani kwako juu ya shida lako. Watu wa mji wa Naini hawakuwa na shida na chakula. Watu wa mji wa Naini hawakuwa na shida na fedha. Watu wa mji wa Naini hawakuwa na shida na chochote. Shida yao mtoto wao, mwana wao kafa. Kila mtu hapa ana mlango wake. Yesu anapokuja kwenye mlango wako ni nani kwako? Yesu ni nani kwako? Yesu akienda kwenye mlango ambao biashara yake inakufa kufa, inazaa mapoza, yeye anakwenda kuiondoa roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza kwenye kazi za mikono. Kwenye mlango wako wa biashara anasema niko mlangoni nabisha, nifungulie. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22. Kwenye mlango wako Yesu ni nani? Hapa tunaona watu wa mji wa Yeriko wanaenda kwa nabii Elisha, wanamwambia Bwana, hapa tukaapo ni pazuri, hapa tukaapo ni pazuri, hapa tukaapo ni pazuri, lakini ardhi yake na maji yake hayafai, kila tunacholima kinatoka kimekufa kufa. Hapa tunaomba mkono wa Mungu aliye hai utusaidie. Biblia inaeleza mahali pale Elisha akawaambia, nileteeni chombo kipya. Maana yake anataka watu wenye mtazamo mpya. Wewe baba, wewe mama, ni chombo kipya tena kiteule kilichonunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amina, sema amina. Wewe ni chombo cha Mungu, wewe ni hekalu la Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani mwako tangu ulipoamini. Sema amina kwa jina la Yesu. Chombo kipya. Walipoleta chombo kipya, akasema wekeni chumvi. Nenda Mathayo 5:13. Wewe ndiye chumvi ya biashara, chumvi ya ulimwengu, chumvi ya ndoa, chumvi ya uzao wako, chumvi ya biashara yako, chumvi ya karama yako. Wewe ndiye chumvi, wewe ndiye chumvi, wewe ndiye chumvi. Yesu anasema, akawaambia, Nabii Elisha anawaambia wekeni chumvi. Yesu anasema wewe ndiye chumvi ya ulimwengu. Mahali ambapo hapana ladha, leo tamka neno la kutia ladha kwenye biashara yako, weka ladha. Kwenye ndoa yako, weka ladha. Kwenye elimu za watoto wako, weka ladha. Kwenye kichwa chako, weka ladha. Hata kama elimu yao watoto wako haieleweki, weka ladha. Wewe unalo neno linaloleta ladha, linaloleta ladha. Walikuita shida, leo jiite bahati. Sema amina kwa jina la Yesu. Weka neno chumvi. Ukilijua hili neno ulilopewa kwenye kinywa chako linaweza kubadilisha historia ya maisha yako uliyoingia nayo kwenye ibada hii. Achana na chumvi za Uvinza, wewe ni chumvi. Ndio maana Bwana anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, mtaweka mikono kwenye biashara, mtaweka mikono kwenye ndoa, navyo vile visivyokuwa na afya vitapata afya. Wewe ni chumvi. Walipoleta chumvi, haleluya. Kazi ya chumvi ni kutia ladha. Kazi ya chumvi ni kutia ladha. Akaichukua ile chumvi Elisha, akaitupa kwenye chemichemi ya maji, akayaambia maji, tangu leo na wewe ardhi, tangu leo mmepona, hakutatoka ndani mwako kufa kufa wala kuzaa mapooza. Haleluya. Kama umewekewa mapooza kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, leo natamka, tangu leo toka ndani mwako hakutatoka kufa kufa, hakutatoka mapooza. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye huduma yako. Anayenielewa aseme amina. Kataa kufa kufa, kataa mapooza, kataa kufa kufa, kataa mapooza, kataa kufa kufa, kataa mapooza. Isiwe fungu lako likatae, waachie wengine wanaotaka. Shida ulionayo ujielewi. Yesu anasema we ni chumvi, bado na wewe unaramba chumvi.
Ya upako. Mamlaka uliyo nayo ni kubwa kuliko chumvi ya Uvinza. Leo tembea kama ni chumvi, tembea ukiwa ni chumvi. Popote ambapo pana hali ya kufa kufa, tabiri, tamka neno, neno linaleta uzima. Sema amina, anayenielewa kwa nguvu. Yesu ni nani kwako? Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha. Anakwenda kwa mwanamke aliyeolewa lakini hazai. Mama amehangaika, anatafuta watoto, hapati watoto. Yesu ni nani kwako? Namfungulia. Nenda Kutoka 23 mstari wa 26. Yesu anasema hata kuwepo rimoshaidamon mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Kwa maana hiyo Yesu anaondoa utasa, na leo utasa uondoke na mimba zinazoharibika zisiharibike tena kwa jina la Yesu. Yesu ni nani kwako? Mama mmoja ndani ya Biblia azai. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 32 utamuona mwanamke Mshunami. Huyu mama akafungua lango lake, nabii mtu wa Mungu aitwaye Elisha akaingia kwenye nyumba yake. Fungua mlango wako niingie. Huyu mama akamwambia mme wake, mme wangu, huyu mtu anayepita kwenye mji huu, huyu mtu anayepita kwenye mji wetu ni mtu wa Mungu, mimi naona. Akamwambia mama, na mimi naona. Baba na mama wakakubaliana kwamba Elisha ni mtu wa Mungu. Biblia inaeleza huyu mama alikuwa na cheo, alikuwa na cheo, alikuwa ni mama mwenye cheo na fedha nayo. Kwenye lango la mama huyu haikuwemo njaa. Kwa habari ya cheo na cheo, kwa habari ya pesa na pesa, anaitwa mwanamke maarufu na mwenye cheo. Ni mwanamke maarufu na tajiri. Lakini Biblia inasema kwenye lango lake kulikuwepo na utasa. Leo angalia lango lako. Leo angalia mlango wa familia yako. Nini kinachowatesa? Leo tumkaribishe Yesu wa namna hiyo aje atuondolee hilo tatizo. Siombe maombi ya kuiga. Yule mama akamwambia mme wake, naomba kwenye nyumba yetu tutenge chumba kimoja ukutani pale, ndani mwake tuweke kitanda, ndani mwake tuweke meza, ndani mwake tuweke taa. Mtu wa Mungu anapokuwa anapita katikati yetu, anapopita kwenye mji huu, aingie kwenye chumba hiki, halale, asome, tumpe na chakula chetu anywe. Wakaifadhili kazi ya Mungu kupitia nabii Elisha. Sema amina yenye nguvu. Biblia inasema mwisho wa mambo hayo, siku moja Elisha akamuita, akamwambia Gehazi mtumishi wake, niitie huyo mwanamke Mshunami. Yule mama anaitwa Elisha akamwambia, mama, umetufadhili namna hii, umetutunza namna hii, wataka ufanyiwe nini? Maana Mungu yuko katikati yetu. Nami nakuuliza jioni ya leo, nataka Mungu akufanyie nini? Una kitu? Bwana anasema, tazama niko mlangoni, yeye atakayenifungulia nitaingia kwake. Tayari yupo. Fungua mlango. Yule mama anahojiana na mtu wa Mungu ndani ya nyumba yake. Yesu ni nani kwako? Yule mama umri umeenda, habari ya kwamba atapata watoto alishasahau.
Kuna watu hapa mmekata tamaa kwa sababu ya umri kwenda, kwamba hamtaolewa, kwamba hamtazaa. Nataka nikutie moyo, Bwana yuko mahali hapa. Mme mwema anatoka kwa Bwana na watoto wanaletwa na Bwana. Pokea baraka yako, acha ukata tamaa. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana, na Mungu wetu hachelewi wala wai, isipokuwa anajibu kwa wakati wake, na wakati ndiyo huu. Pokea muujiza wako. Mama akamwambia mtu wa Mungu, mimi sina shida. Kwa habari ya cheo nina cheo, kwa habari ya fedha nina fedha. Gehazi akamwambia Elisha, huyu mama kama unavyomuona ni mzee na mume wake ni mzee, katika maisha yao hawana mwana. Elisha akamwambia mama, majira kama ya mwakani, majira kama ya mwakani utakuwa umekumbatia mwana. Nami naomba ukumbatie mwana. Bwana akupe mwana aliyebeba fedha, aliyebeba dhahabu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Pokea wana. Yule mama akamwambia mtu wa Mungu, usinidanganye. Kwa habari ya umri umeenda, kwa habari ya kuzaa ila haliwezekaniki, mambo yote yalishasimama. Elisha akamwambia hata kama wamelala sasa wanakwenda kuamka tena. Amos 9:11 anasema nitainua tena, nitainua tena, nitainua tena, nitainua tena. Nasema nitainua tena, nasema nitainua tena. Hata kama watu wanasema uweze kuzaa, nasema leo nakwenda kuinuliwa tena. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere kwa Kristo. Sikiliza Amos 9:11. Iandike hiyo. Bwana anasema nitainua tena. Maana yake inawezekana ukawa mambo yako yameinama, mambo yako yamekufa, mambo yako yalishafika mwisho. Nataka nikwambie, Bwana akiingia kwenye nyumba yako, kilicholala kinakwenda kusimama tena. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Yule mama akapokea uwezo, yule baba mzee akapokea uwezo. Sema amen. Majira kama yale yale ambayo mtu wa Mungu alisema, yule mama akazaa mwana. Huzuni ya familia ikaondoka. Katoto kwa mara ya kwanza kakaanza kulia ndani ya familia. Vigeregere na shangwe vikaanza kusikika. Kila mtu ndani ya mji anataharuki, anakuja kuangalia nini kimetokea. Nami nataka nikwambie, kabla ya Desemba kuna kitu kitatokea. Watu majirani zako watakuja kuangalia, yule mama tuliyemloga imekuwaje bado anaendelea? Yule dada tuliyemfunga imekuwaje leo kavaa shera? Waambie ni Bwana, nimefungua mlango kwa Bwana na Bwana ameingia kwangu nami imo ndani mwangu. Piga makofi ya shangwe na vigeregere mpaka wanadamu washangae. Biblia inasema yule mama akabeba mwana, yule mama akazaa mtoto. Biblia inasema yule mtoto akakua. Nami nataka nikubariki kwamba kilichokuwa hakiwezekani kwako sasa kinakwenda kuwezekana. Impossible is possible. Lisilowezekana liwezekane kwako. Nasema liwezekane kwako. Nasema liwezekane kwako. Huyo mwana waliyemkataa, huyo mwana waliyemfunga, huyo mwana waliyemzuia, leo anakwenda kuzaliwa mwana. Azaliwe mwana wa biashara yako, azaliwe mwana wa ndoa yako, azaliwe mwana wa elimu yako. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Yule mama Mshunami akaanza kuimba nyimbo kwa sababu amemuona Bwana. Nami natangaza jioni ya leo, uko wimbo mpya utaimbwa kwenye familia yako, utaimbwa kwa watoto wako, utaimbwa kwenye kazi zako, kwa sababu Bwana ameingia malangoni mwako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ninayaona malango yako yanakwenda kubarikiwa. Ninaona malango yako yanakwenda kuinuliwa. Ninaona malango yako yanakwenda kusimama tena. Anayenielewa aongeze makofi ya imani kwa Yesu Kristo. Kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Wakati watu wanatangaza mwisho wako, Yesu anatangaza mwanzo wako.
Na leo kwenye ibada hii, tangaza mwanzo wako, tangaza mwanzo mwema, tangaza mwanzo wa biashara, tangaza mwanzo wa ndoa yako, tangaza mwanzo wa elimu yako, tangaza upya. Nasema tangaza upya, badilisha matangazo, usiendelee na matangazo ya zamani. Walitangaza ufe, tangaza ninaishi. Walitangaza uzae, tangaza ninazaa. Walitangaza umaskini, wewe tangaza utajiri kwenye malango yako. Acha kutangaza misiba. Yesu ameingia kwako. Badilisha matangazo dada. Hata kama ulikuja umenuna, Yesu yuko mahali hapa. Furaha ya Bwana iko kwa wamchao. Shangilia na ufurahi, kwa sababu malango yako leo yanakwenda kufunguliwa. Malango yako leo yanakwenda kubarikiwa. Malango yako leo yanakwenda kutukuzwa. Malango yako leo yanakwenda kupokea fedha na dhahabu. Malango yako leo yanaitwa malango ya kuinuliwa, yanaitwa malango ya uponyaji, yanaitwa malango ya uzima. Pokea malango mapya kwenye malango yako. Yesu akaingia malangoni, akakutana na watu waliobeba msiba. Yesu hajawahi kubeba misiba. Yeye amebeba uzima na ndiye mkuu wa uzima. Anaingia. Yesu ni nani kwako? Akienda kwenye nyumba ya madeni, kuna watu ambao malango yao yananuka madeni mbele mpaka nyuma. Umekopa mpaka umekopesheka. Kila kona unadaiwa, una madeni yasiyolipika. Yesu akiingia kwako, yeye atakwenda kuinua ile kazi ambayo inaonekana haiwezi kuzaa kuondoa madeni, na hiyo kazi itazaa na madeni yako utalipa yataondoka. Kuna watu mlikopa kufanya biashara, mkopo umefia huko. Kuna watu mmekopa kufuga, hela imefia huko. Kuna watu mlikopa kufanya mambo ya maendeleo, mpaka leo maendeleo unayasikia kwenye gazeti. Yesu yuko malangoni. Nasema Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Yeye atakayenifungulia, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Twende kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mke wa wana wa manabii ambaye alikuwa na madeni mbele mpaka nyuma. Biblia mahali pale inaeleza Nabii Elisha akaenda. Biblia inasema mwanamke mmoja wake za wana manabii akamwendea Elisha pale kwenye malango yake. Elisha yuko mjini. Akamwambia Elisha, mme wangu amekufa, nao nafahamu alikuwa ni mcha Mungu. Mme wangu kafa. Yesu ni nani kwako? Lakini pamoja na mcha Mungu huyu kufa, huku nyuma kuacha baraka, akaacha madeni. Biblia inasema mzazi mwema huachia wanaye mali, huachia wanaye urithi. Lakini huyu baba kafa, hakuacha chochote zaidi ya madeni. Nami nakuombea we mtu wa Mungu, mcha Mungu, wakati wa kuondoka duniani hapa uache alama, acha mali. Haleluya. Lakini baba huyo, japo alikuwa mwombaji, japo alikuwa nabii, alikuwa na umaskini wa kumtosha. Biblia inasema watu waliomkopesha wakaja kuchukua watoto wake kwenda kufanya kazi ya utumwa.
Unaweza ukazaa mtu wa Mungu lakini ukazaa watumwa. Unaweza ukapewa uzao ukazaa watumwa, wabeba mizigo ukazaa watumwa, watu wa kutumikishwa. Mimi natawaambia Bwana ubariki uzao wako, uzae wafalme na malkia, usizae watumwa. Watu wa Mungu wamepata hasara wengi, wameondoka duniani huku wameacha watumwa. Mimi na wewe leo tukatae kuzaa watumwa, tuzae wafalme na malkia. Ukizaa watumwa wataishia huko huko, watatumikishwa kwenye ulevi, watatumikishwa kwenye ukahaba, watatumikishwa kwenye kuiba, watatumikishwa kwenye kamari, watatumikishwa kwenye takataka mbalimbali. Wewe kataa kuzaa watumwa, zaa wana wafalme, zaa wana malkia. Ndiyo maombi yako. Kwa wakati mwingine ni lazima Mungu anapokupa watoto angalia sampuli ulionayo. Ukiona katoto kana dalili ya mcharuko charuko, weka mikono haraka haraka, mvue roho ya utumwa, mvue roho ya utumwa. Nasema mvue roho ya utumwa. Ombea mwana wako, ombea binti yako, waombee wavue roho ya utumwa, waambie wewe ni malkia, wewe ni mfalme. Sizae hasara. Mzee Yakobo, Mwanzo 49, alizaa watoto 12. Mmoja wapo mtoto wake anaitwa Isakari, mtumwa. Baba yake anaweka mkono, anamwambia mwanangu Isakari, wewe ni punda, mwana punda, utabeba mizigo ya ndugu yako, viazi, mbatata, wanalimo, unabeba wewe mgongoni. Kasome Mwanzo 49. Alizaa mtumwa anaitwa Isakari. Mtumwa hana uwezo wa kumiliki chochote. Atalima shamba, watavuna wengine, ni mtumwa. Mtumwa hatalala popote, hana nyumba. Kwani lazima uiangalie haya. Huyu mama akakataa watoto wake kwenda kufanywa watumwa, akamwambia Nabii Elisha, mimi sikuzaa watumwa, nimezaa wana, hawa waendi, naomba baba unisaidie. Sema amina rafiki wewe. Ona uchungu unapoona watoto wako wanapotea, ona uchungu. Unapoona vijana wako wanapotea, ona uchungu, sifurahi. Mama, baba, uzao wako uko wapi? Kuna watu wamekaa pembeni wanataka kucheka kesho. Ni heri ungelia leo, ni heri ungeomboleza leo, ni heri ungewainua leo, ili kesho yao watoto wako iwe nzuri. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka. Inuka mwanzo wa makesha, inuka kabla ya kujacha, kwa ajili ya watoto wako wanaozimia njiani. Umezaa watoto wanazimia, maisha yao hayaendi barabara. Bwana anasema inuka saa 7, saa 8, saa 9, mwambie Bwana, hawa watoto hawa na wavua roho ya utumwa wakutumikie wewe. Biblia inasema mtumwa hakai nyumbani siku zote, bali mwana anakaa. Ndivyo Yesu alivyosema. Unapoishi kwenye maisha ya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kataa maisha ya utumwa. Huyu mama kwenye mlango wake akamuona mtu wa Mungu anaingia, Elisha. Anamwambia umeingia hapa, kuna madeni hapa. Elisha akamwambia, mama, wataka nikufanyie nini? Kweli nimeingia kwenye nyumba yako, wataka nikufanyie nini? Kweli Wewe ni Mkristo, Yesu anauliza, mwanangu, wataka nikufanyie nini? Kweli wewe umeokoka, unafunga na kuomba, Yesu anauliza, wataka nikufanyie nini? Sema usikike. Haleluya. Yule mama akamwambia, kabla hajajibu afanyiwe nini, akamwambia wazi wazi. Elisha akamuuliza swali la pili, una nini? Mama pamoja na madeni aliyokuwa nayo, ndani mwake alikuwa na kamtaji chupa ya mafuta. Mtu wa Mungu akamwambia, nenda kaazime vyombo vitupu, kaazime maguduria, nenda na watu wako mkaazime vyombo vitupu. Maana yake nini? Baraka yako iko kwa jirani yako. Nasema jirani yako ni mteja wako. Elisha hakushusha fedha ya kulipa madeni toka mbinguni. Anamuuliza mama, unajishughulisha na nini? Anasema najishughulisha ukamua kamua tu mafuta. Huyu mama hakuwa jobless, alikuwa ni mama anayejishughulisha shughulika na kanda mandazi. Biblia inasema asiye nacho atanyang'anywa hata hicho asichokuwa nacho, bali aliye nacho ataongezewa. Na jioni ya leo uongezewe, baraka zako ziongezeke, utumishi wako uongezeke, biashara yako iongezeke, elimu yako iongezeke. Aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata hicho ambacho anafikiria nacho atanyang'anywa. Hiyo ndio Biblia. Kuna watu akili zao wamejituni, wao ni maskini tu, hawanyanyuki. Huyo mama akaambiwa una nini? Akataja kazi yake, chupa ya mafuta. Maana yake anajua kukamua mafuta, ana circulate, anazalisha. Unaweza ukawa na mradi uliokufa, unaweza ukawa na biashara dormant, haizai, lakini unayo. Unaweza ukawa na elimu isiyokuwa na matunda, lakini unayo. Ukukataa kwenda shule. Kweli mradi wako hauzai sana, lakini leo mradi wako Yesu atakapoingia kuna badiliko linakwenda kuingia kwenye mradi wako wa uzalishaji. Bwana atakupa fedha, utalipa madeni yako, utalipa madeni yako na utapata matumizi yako wewe na watoto wako. Una sababu ya kuugua vidonda vya tumbo. Lakini wewe ukidaiwa unahama nyumba, unahamia kwingine. Ukidaiwa Mwananyamala unahamia Mbagala. Unakopa Mbagala unahamia Kiwalani. Kuna siku utanasa. Bwana asifiwe sana. Huyu mama alipokwisha kuazima vyombo vitupu, Elisha akasema jifungie ndani wewe na watoto wako. Maana yake ni nini? Usiwaambie watu siri za mafanikio yako. Siri za mafanikio yako ni zako wewe na zako wewe na watoto wako. Wengi mmerogwa kwa sababu ya matangazo. Unabeba mimba ulikuwa unasubiria muda mrefu, miaka 7 tangu umo kwenye ndoa hujapata, umeombewa, sasa tumbo lako limefunguka, kamtoka mimba ka miezi miwili, unaanza Facebook. Utarogwa. Unapiga picha kabisa, umeshashona na ligauni refu nene hivi namna hii, unatulisha na tumbo, miezi miwili tumbo linakwendaje mbele? Lakini shida yako, badala kumpa Mungu utukufu, unataka watu wajue wakupe wewe utukufu. Elisha anamwambia mama, jifungie.
Maana yake watu wasiohusika na mradi wako usiwaingize kwenye mradi, watauua. Kuna watu mmerogwa na watu mliowakaribisha. Nikwambie, biashara hii inazaa. Inazaa. Biblia inasema siri za Bwana ziko kwao wamchao, wao wamchao ndio waliopewa siri. Kwa nini unatoa siri? Huyo huyo uliyemsimulia habari za mume wako, sasa kaanua jamvi, kakiingia yeye, usilie, ulimkaribisha mwenyewe. Elisha anamwambia mama, jifungie mlango, wewe na watoto wako endeleeni kuzalisha. Kiwanja tu kimenunuliwa mpaka Bukoba kwetu wanajua. Mungu amekukumbuka una kiwanja sasa. Tofali la kwanza wa picha Facebook, internet si wapi, WhatsApp. Bwana asifiwe. Yesu anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Hao naozani ni marafiki, hao naozani wanakupenda, hao naozani wanakuombea, si waombaji kivile. Wengi mmeumizwa na hawa. Unamsogeza mtu rafiki, anakuangalia unavyokwenda, anaona grafu inakwenda, anakuazima nguo uliyokwisha uvaa, anapeleka kwa mganga. Akiona vipi umechomoka chomoka, anakuazima viatu, kachukua miguu huyo, anapeleka kwa mganga, wanazika. Kuja kutafuta miguu yako aliyoizika, utakesha. Wengi mnalogwa na marafiki, kikulacho kinguoni mwako. Elisha anasema jifungie, usiseme yote. Lakini wengi wakosa siri za kimungu. Siri ya Mungu haikai ndani mwako na unaongea sana kama kasuku. Ndio maana wale makuhani walishonewa kanzu, na kwenye kanzu waliweka mfuko atunze siri za watu. Siri zako ni siri zako, ukishatangaza ni habari za watu. Silaumu. Ni heri usiwe na mtu anayekuroga, ni heri kuliko kuwa na mtu anayekuroga na wewe unaomba, mnashindana kila usiku, unakabwa, unashushwa chini, unapandishwa juu, unarushwa kwenye mitaro, na wewe wakati mwingine unawarusha. Mbiringe mbiringe, maisha ya mbiringe mbiringe yaondoke kwako. Elisha akamwambia mama, wewe na watoto wako. Kuna baba mwingine ana mradi hata kumshirikisha mke wake, anapuyanga yeye mwenyewe, kajaza watu from nowhere humo ndani. Huyu rafiki yangu nisoma naye, huyu nani tulikutana naye kanisani, kajaa kwenye mradi. Elisha anamwambia kafanye mradi huu. Ni mradi wa familia huu. Mradi wa familia unasimamiwa na wahusika. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaumizwa na watu tuliowaamini, ndio wametuumiza. Yesu asiyeumiza leo aingie kwako akusaidie uwe na hekima. Kwani ukiwa na mimba usiposema watu si wataiona tu, lakini unatema mate kila kona tu, mate mbele, mate mbele, mate mbele, mate mbele, ndio yanakutangulia. Mwisho wasema anatemea mate huyu, ngoja tumshughulikie. Unapigwa juju, mtoto anafika tumboni, na maombi yako mwenyewe ya kubipu. Mara mtoto ndani apige mateke, na maombi mwenyewe kuambia ufunge, uwezi. Yesu anasema yeye atakayefungua mlango nitaingia.
Yesu alipoingia, Bwana alipoingia kwenye nyumba ile, yale mafuta yakakamuliwa, gudurumu la kwanza likajaa, gudulia la pili likajaa, magudulia yote yakajaa. Akaambiwa mzee tayari na magudulia yamejaa. Elisha anamwambia mama, nenda kauze. Kwa mimi nashangaa mtu anayedanganywa anadaiwa, badala ya kuombewa atafute kazi na biashara ya kulipa madeni, anaambiwa na kuombea madeni, wale wa deni zako na wapiga upofu. Apigwi mtu upofu hapa. Dawa ya deni ni kulipa. Mungu aibariki kazi yako tuweze kulipa tunachodaiwa. Lakini tukianza kuomba vibaya na mpiga upofu, upi? Upi upofu pale? Nenda kauze, nenda kalipe madeni, yatakayobaki yatumie wewe na watoto wako. Na jioni ya leo ikatae roho ya madeni. Yesu anasema, tazama niko mlangoni, anayebisha nitamfungulia. Yesu ni nani kwako mama? Kwenye mlango wako kuna nini? Anaingia mji wa Naini. Tumesoma Luka 7 mstari wa 11 hadi 16. Anakutana watu wamebeba bonge la jeneza, wanaenda kuzika. Unaweza ukawa na maisha, ukitoka na hela unaizika, ukitoka na elimu unaizika, ukitoka na chochote kinazikwa. Kinachotoka ndani ya mji ni kwenda kuzika tu. Kila ulichokipata kimeanza kuondoka, unaenda ukizika. Naomba utafakari pale. Yesu anafika kwenye lango la mji. Yule mama aliyebarikiwa akapata mwana, mwana wake kafa. Sasa wanamtoa ndani ya mji wanakwenda kumzika. Kuna mtu amefanikiwa akapata mtaji, alipotoka tu kwenye malango yake na mtaji wake haukurudi, kauzika huko alikokwenda, kwenye mbao, kwenye mkaa, sijui mkaa. Umefanya kazi, umepata kipensheni chako, umeenda ukiwekeza, ulipoanza tu kwenda ukiwekeza kimepotelea kule kule, unazika. Umesoma, ulipomaliza digrii yako ukasema oh haleluya, nitapata kazi. Uliporudi nyumbani na ulipoenda kutafuta kazi hukupata kazi, umezika. Kuna watu tunatoka kwenye malango kama watu wa maana, lakini tunapokwenda tunarudi tumeinamishwa kama sio watu wa maana. Uliandika miradi, umepeleka kule, ukapeleka kule, haikurudi na majibu, umezika. Watu hawa wanabeba mtoto, wanamuondoa ndani ya mji, wanakwenda kumzika, kafa, dead person. Nami jioni ya leo naomba kutane na Yesu. Hiyo miguu yako iliyobeba msiba leo ibebe baraka, iliyobeba majeneza leo ibebe utajiri na heshima. Usibebe tena, usibebe tena maiti. Watu wa mji wa Naini, Injili ya Luka sura ile ya 7 mstari wa 11 16. Tumesoma mwanzoni. Yesu akaingia ndani ya mji. Wakati anafika mlangoni, anakutana na watu wanaotoka. Yesu analeta baraka, wao wanaondoa baraka. Unaweza ukaombewa, ukaondoka kanisani umebarikiwa, unapofika nyumbani na kuwa baraka baada ya kuwa baraka. Nataka kanisani uondoke na baraka na nyumba yako ingize baraka. Mlango wako. Zaburi 115 mstari wa 12 hadi wa 16 anasema Bwana ametukumbuka. Bwana aubariki mlango wa Daudi, Bwana aubariki mlango wa Runi, Bwana aubariki mlango wa Katunzi. Weka na mlango wako pale. We baba, we mama, wewe ndugu, una mlango. Mlango wa familia yenu ni mlango. Mkitokaga nyinyi mnarudigi na nini?
Unaweza ukatoa mtoto anakwenda shule, anakwenda chuo, baada ya kurudi na degree anarudi na mimba. Umezika hela. Lango lako lazima libarikiwe. Maana yake uzao wako, uzao wako, uzao wako na kinachotoka malangoni mwako kiwe ni kitu kilichobarikiwa, sio kitu kilichokufa. Watu hawa kwenye mlango wa Naini walikuwa wanatoa maiti. Yesu anakutana nao kwenye mlango. Alichokifanya Yesu, Biblia inasema akagusa lile jeneza. Na jioni ya leo nayaona majeneza yanakwenda kuguswa. Biblia inasema waliokuwa wamebeba lile jeneza wakasimama, wakashtuka, huyu nani anayegusa majeneza? Na jioni ya leo mizimu, majini, mapepo, matakataka yote yanakwenda kusimama. Waliokubeba ndani ya jeneza, ndani ya jeneza, jeneza la babu yako, jeneza la bibi yako, wanakwenda kuzika makaburini. Leo Yesu anaingia ndani ya mji. Hautakwenda kaburini, bali unakwenda kwenye baraka, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akaligusa jeneza. Pap. Wale waliokuwa wamebeba wakashtuka. Na jioni ya leo kuna watu wanakwenda kushtuka. Amekujaje huyu kwenye ibada hii? Haleluya. Huwezi ukaongezewa thamani ukiwa ndani ya jeneza. Huwezi ukaongezewa thamani ukiwa bado umebebwa. Biblia inanieleza Yesu akagusa kap, wakasimama. Waliposimama wakaliweka jeneza chini, halibebeki tena. Nami nakwambia jioni ya leo hubebeki tena. Waliobeba biashara yako, waliobeba watoto wako, waliobeba ndoa yako, waliobeba heshima yako, leo wanaiweka chini. Hubebeki mwanangu. Alikuwa anafika wanabeba. Kuna watu umebebwa bebwa sana, unalala wanabeba, unakwenda kazini wanabeba, unakanyaga nyayo wanazoa wanabeba, sijui unaweka mikono wapi wanabeba. Leo natangaza waliokubeba watakuweka chini, kwa sababu sasa wewe hautabebeka na wachawi, hautabebwa na waganga, hautabebwa na majini. Anayenielewa aseme amina. Sema amina kwa Yesu. Punga mkono wako juu, sema sibebwi na wachawi, na mizimu, na waganga. Kuanzia leo, we mzimu uliyenibeba, waambie bye bye. Nasema waambie bye bye waliobeba ndoa yako, waliobeba elimu yako, waliobeba kazi yako, waliobeba watoto wako, waambie bye bye. Hatutaonana tena, hautaonana tena, hatutaonana na majini, hatutaonana na mizimu. Waambie bye bye. Naenda na Yesu, nitaishi na Yesu, nitakula na Yesu, nitalala na Yesu, nitatembea na Yesu popote unapokwenda. Sihitaji majini, sihitaji mizimu. Na jioni ya leo waambie bye bye mama, waambie bye bye dada, waambie bye bye waliokubeba, waliobeba ndoa yako, waliobeba watoto wako, waliobeba kazi yako, hawatakubeba tena. Huu ni wakati wako wa kuachana na mizimu. Huu ni wakati wako wa kuachana na majini. Huu ni wakati wako wa kuachana na kansa. Umebebwa sana. Biblia inasema wale waliombeba wakamweka chini watakuweka chini. Nasema uwekwe chini, majini ya kuweke chini. Wamezoea zoea kukaa ndani mwako, leo watakaa tena. Walipomweka chini, Yesu akafika kwa yule kijana akamwambia, kijana, nakwambia inuka. Mama inuka leo, dada inuka leo, binti inuka leo. Yule kijana akainuka. Kwenye ibada ya leo naona biashara zinazokwenda kuinuka, naona majina yanayokwenda kuinuka, naiona kazi inayokwenda kuinuka. Bwana leo anainua tena yule Akainuka, akainuka, nasema akainuka. Na leo nainuka, na leo nainuka. Kazini unainuka, kwenye biashara unainuka, kwenye huduma unainuka, kwenye ofisi unainuka. Yule kijana aliyekuwa amekufa akainuka. Alipoinuka, yule mama yake badala ya kulia akafurahi. Na jioni ya leo furaha ya Bwana inaingia nyumbani mwako, furaha ya Bwana inaingia kwa watoto wako. Nasema leo, dada, inuka, anza kuinua, inua malango yako, anza kuinua, inua biashara yako, anza kuinua, inua watoto wako. Mwambie Bwana, walinitupa, leo ninainuka. Omba kwa imani, anza kuomba. Wako watu wabaya walibeba jina lako wakalipeleka kwa mganga. Kataa waganga, kataa hiyo majini, kataa hiyo mizimu, kataa hiyo kansa, kataa hicho kisukari. Waliokubeba wanakwenda kuzika, wakuachie sasa. Omba kwa imani. Naliona jeneza, kataa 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 jeneza. Nasema kataa jeneza. Naliona jeneza la bibi yako, hilo ni kaburi. Kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo. Yesu yuko malangoni mwako, malangoni mwako, malangoni mwako. Omba kwa imani. Naona majeneza, kataa hilo jeneza walikozika maisha yako, walikozika watoto wako. Feria tu feria, feria tu feria. Kataa kuferi kwenye masomo yako. Mwambie Bwana, inua mikono yako kwa jina la Yesu. Inua mikono. Baba, ninaapisha yeyote aliyomo ndani ya jeneza atoke. Yuko mtu ulifungiwa, walikuweka ndani ya jeneza pale kijijini. Unapolala unajiona uko makaburini. Piga kelele, we kaburi. Yuko dada ulitakiwa kuwa umeolewa, lakini ndoa yako ameiweka kwenye jeneza. We mauti, piga kelele, mauti. Pambana, ni roho ya mauti. Toka, chia. Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako, omba kanisa. Inua mikono yako, tunapiga majeneza, piga jeneza lao. Ita Yesu kwenye malango yako katika jina la Yesu. Wale waliofungiwa kwenye malango ya mashetani, na kuita Maimuna, na kuita Jabari, na kuita Kibwengo, na kuita Kinyamkela, inua mikono, viko vinyamkela, inua mikono. Oh, Rama Saidabo, kila mtu omba, tunafika mwisho. Inua sadaka zako.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.